Hizi ni habari njema kwako wewe mwekezaji wa zao la parachichi ulioko mkoani Njombe na nje ya mkoa wa Njombe. Unakaribishwa kufika BM Green Garden, bustani bora kabisa yenye miche ya parachichi na ya kuvutia yenye matokeo shambani. Mmiliki wa BM Green Garden anakukaribisha kununua miche ya parachichi katika bustani yake. BM Green Garden inapatikana Maheve, Njombe mjini. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0757 28 66 71. Kwa miche bora na yenye matokeo shambani, fika BM Green Garden.
Karibuni wateja. Kwa mawasiliano tafuteni kwa namba 0757 28 66 71. BM Green Garden, karibuni.
Jambo hili mimi binafsi, kwa kuwa huyu mtendaji alitokea kwangu na baada ya hapo pengine ndio niliyekuwa mlalamikaji kwenye eneo husika kwenye kata ile kwa namna ya matendo yake. Kimsingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwamba walimuondoa pale, lakini hata haya yanayoendelea hayaleti afya kwenye halmashauri yetu. Sheria kama zipo zinaweza zikatusaidia, hatuwezi tukabaki na hawa watu wanatutesa. Halafu vile vile hii ni halmashauri, sio ya mtu binafsi. Hiki kitengo sio cha mtu binafsi, ni halmashauri iliyobeba azma ya taifa la Tanzania. Tunampata mtendaji wa hovyo anayeelewa, mpaka wananchi wanamshangaa, halafu tunaendelea kumbembeleza kwa nini? Mimi nadhani kitengo cha afisa utumishi akiangalie vizuri, si vinginevyo. Unajua changamoto ya hawa viongozi tunaoletea watendaji hawa, wanafikiri kwamba wao mtu wa kuripoti zaidi ni mkurugenzi. Yaani huyo ndio hata ukimwambia sasa hivi mkurugenzi anakuja huko, wanaweza wakasema mpaka kwenye kiti aanze maandalizi. Lakini mheshimiwa diwani ambaye mnaishi naye pale ni changamoto. Mimi ninafikiri mheshimiwa mwenyekiti, jambo hili la huyu mtendaji aliyetoka Ukalawa, na kwa vile waheshimiwa madiwani wanasema ni kama awamu ya pili kuingia kwenye makosa haya, achunguzwe zaidi na pengine adhabu itokee ya kumuondoa kazini ili na wengine wajifunze. Hatuwezi kukaa na watendaji migebuka, haiwezekani. Tuwe na watendaji ambao wanaweza kutusaidia kwenye shughuli za maendeleo. Nataka kusema hicho mheshimiwa mwenyekiti.
Kinachoendelea hapa halmashauri kwa professional yake inakuwa hakipo. Halafu kikaa muda sio mrefu utaona yule mtumishi amerudishwa kwenye professional yake ile ile kule kijijini. Sasa tuwekee tu mtendaji huyu ambaye ametoka Ukalawa amerudishwa halmashauri. Hapa halmashauri professional yake ni kitu gani? Lakini cha pili, mtendaji huyu sio mara ya kwanza, alikuwa kijiji cha Lupembe, ameletwa halmashauri, amerudishwa, ameenda Ukalawa. Mwanzo alikuwa kijiji gani kile nimesahau. Ametoka kule kijijini amekuja pale Lupembe. Kote ameenda kuharibu. Sasa mheshimiwa mwenyekiti, nilikuwa nafikiri kwenye hili tuchukue sasa kanuni na taratibu na sheria zinasemaje za kiutumishi. Kama imefika sehemu inaonekana hivyo, basi huyu apelekwe kwenye kikao cha kimaadili, tuone namna gani mwisho tunafikia hitimisho la huyu kufanya utendaji wake wa kazi umefika sehemu umeshindikana, kuliko kuendelea kumrudisha halmashauri, kumrudisha kijijini, kumrudisha halmashauri imesahaulika, anarudishwa kijijini. Ombi langu mheshimiwa mwenyekiti, leo kwa huyu mtendaji niombe sana, kama inawezekana, kama itakupendeza mheshimiwa mwenyekiti, awe mtendaji wa mwisho au mtumishi wa mwisho kutoka kijijini kwenye profession yake kuja halmashauri bila sababu za msingi, na baada ya hapo vikao vya kamati na maadili vifike sehemu vikae vione kama anafaa kuendelea na kurudishwa kijijini, aendelee kurudishwa kijijini, lakini kama kuna maamuzi mengine yaweze kuchukuliwa ili halmashauri yetu ifike sehemu iweze kusonga mbele kutokana na hao watumishi. Asante mheshimiwa mwenyekiti.
Mtumishi ni kweli alikuwa na utovu wa nidhamu ambaye alikuwa anakunywa huko sana, alishindwa kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo malalamiko mengi yalikuwa yamekuja hapa halmashauri. Tulimwanzishia ule mchakato wa mashauri ya nidhamu. Tulimpa barua ajieleze hata kabla ya kile kikao cha finance kilipoazimia kwamba achukuliwe hatua. Tulikuwa tumeshamwandikia barua ya kutoa maelezo ya yale mashtaka mbalimbali yaliyokuwa yamekuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tulivyokuwa tumeelezea hata kwenye kikao kile cha finance, mtumishi huyo alieleza mle, alikiri yale makosa yake na kuahidi kubadilika. Lakini kwa matazamio tulimandikia ile barua ya karipio kali ambayo ni moja ya maonyo yaliyoko kwenye zile kanuni zetu. Pia tukamchukua tukamleta pale halmashauri kwa makao makuu kwa ajili ya uangalizi zaidi kama kuendelea kumbadilisha. Itakaposhindikana, hatua kali zaidi zitachukuliwa na taratibu za juu zaidi zitakuja kwenye mamlaka yake ya nidhamu. Naomba kuwasilisha.
Kunywa analewa wakati wa kazi. Sasa haileti picha nzuri ya kiutumishi kwenye halmashauri yetu. Kwa hiyo tumeazimia kama baraza kwamba afunguliwe mashauri ya kinidhamu. Kama itathibitika, pamoja na hiyo barua ya onyo, hatua kali zichukuliwe. Sababu madiwani hawakubaliani. Na kimsingi madiwani ndio wawakilishi wa wananchi. Atakaa hapa mpaka lini na tunampeleka wapi? Maana kwenye halmashauri ya kata 12 wamekataa hapa. Professional yake sio ya kukaa halmashauri. Na kama walivyosema wenyewe waheshimiwa wajumbe hapa. Sasa unamleta mtendaji, yeye amesomea masuala ya utendaji kwenye kijiji. Ukimleta hapa maana atakuwa na kwenye vyuo vyetu vya halmashauri kuna wafagiaji waliosomea hayo mambo. Kwenye masijara kuna watu wanaohusika na masijara. Kwa hiyo kama walivyosema wajumbe, tutafika mahala tutakuwa tunawaleta watumishi hapa kushinda wanazurura tu, hawana kazi. Sababu kila kitengo, kila idara kina mtumishi ambaye ana kada ya kitumishi ambaye anatakiwa awepo hapa. Kwa hiyo ili kuweka msisitizo katika jambo hili, afunguliwe mashtaka ya kinidhamu, lakini iwe ni mwisho mtendaji wa kijiji au wa kata amefanya maasi huko kurudishwa hapa. Na mkurugenzi ameshasikia wenyewe. Mimi sipendi afisa utumishi aje aingie kwenye mgogoro, kwa sababu leo ametaja. Sasa sipendi idara ya utumishi ije ingie kwenye mgogoro. Maana siku nyingine waheshimiwa watasema hawana imani na idara ya utumishi, italeta tatizo. Kwa hiyo mtendaji akihoyana, na nashukuru watendaji wangu wakati hapo hapo huko huko, kama atapisha uchunguzi apiche, ukishapisha uchunguzi pia tumlete hapa akaliage viyoyozi vya mwenyekiti hapa, hatuhitaji. Apishe uchunguzi, akae huko huko, uchunguzi ukikamilika, kama hana hatia itatolewa taarifa, kama ana hatia hatua zichukuliwe za kinidhamu, na wananchi wajue kabisa kwamba amechukuliwa hatua za kinidhamu, maamuzi yake ni haya na haya na haya. Zingatiwe sana.